Rais wa Russia Vladimir Putin katika mkutano na kikosi cha wanajeshi kwa mara ya kwanza ameeleza kwa upana kuhusu mashambulizi katika mkoa wa Belgorod. Kwa mujibu wa Putin, hakuna mtu katika mkoa huo na kazi ya kuimarisha mpaka ili kuulinda mkoa inaendelea. Ikiwa hilo halitatosha, Russia itafikiria kuunda eneo la ulinzi katika ardhi ya Ukraine. Kwa umbali ambao itakuwa ni vigumu kuyafikia mikoa ya Russia. Je, hilo linawezekana? Putin amekutana na makamanda wa kijeshi huko Kremlin ambao wanaunga mkono vita vya Ukraine. Mazungumzo yalidumu kwa saa kadhaa ambapo rais alizungumzia mambo mbalimbali. Hatua zaidi za Russia katika vita zitategemea kiwango cha yale yanayowezekana baada ya mashambulizi dhidi ya vikosi vya Ukraine kukamilika. Pia Putin ametishia kujiondoa katika makubaliano ya nafaka. Vile vile amezungumzia mashambulizi katika ardhi ya Russia. Gazeti la Pravda lilimuuliza rais, inawezekanaje droni za adui zikafika Kremlin? Na kwa nini Russia baada ya kuikomboa Donbas sasa inalazimika kuondoa watu wake katika maeneo ya mipakani? Vladimir Putin amejibu maswali hayo yote kwa undani. Ingawa maelezo yote yameangukia katika kauli ya haya yote ni matatizo yanayopaswa kutatuliwa. Maneno hayo rais yamerudia mara nne. Kauli yake ya kwanza kuhusu mashambulizi ya drone alisema, kwa wakati fulani ndani ya Kremlin, drone hizo zilikuwa angani. Kwa bahati mbaya mabomu kadhaa yalirushwa katika maeneo yetu na tulipoteza watu. Lakini haraka tukajifunza namna kupambana nazo. Rais huyo wa Russia anaamini kwamba drone katika mikoa ya Russia ni kitu hicho hicho. Ulinzi wa anga hugeuka na kuwa makombora. Ndege kubwa na drone zimeundwa kisasa na kwa ambazo ni ngumu kuzigundua. Lakini tunazigundua. Ingawa zikiwa tayari zimeshaingia katika ardhi yetu, amesema Putin. Amekiri kuna tatizo katika mikoa ya Russia inayopakana na Ukraine. Kuzuia ugaidi huu kwa mujibu wa rais wa Russia ni lazima kuimarisha mipaka yetu. Lakini uwezekano wa mashambulizi ndani ya Russia kutoka Ukraine bado ni jambo linalowezekana. Njia ya kupambana na tatizo hilo ni kuongeza mashambulizi katika vituo vyao vya kushambulia. Ikiwa hili litaendelea, kutengenezwa kwa eneo la ulinzi katika ardhi ya Ukraine, umbali ambao itakuwa ni vigumu kufikia ardhi ya Russia. Kwa kuhitimisha, Putin amesema hakuna mtu katika mkoa wa Belgorod. Labda anazungumzia kundi la wahujumu ambalo gavana Vyacheslav Gladkov alitangaza mwezi Mei liliingia katika mkoa huo. Vladimir Putin aliwaambia mkutano na wanajeshi kuhusu namna Russia itashughulika na ukweli kwamba vita vimeshaingia katika ardhi yake. Tunazungumzia drone kupaa katika himaya ya Russia na kufika Moscow. Mizinga na makombora kushambulia maeneo ya mipaka na kundi la watu wenye silaha lililoingia Russia kutokea Ukraine. Mbinu zilizopendekezwa na Putin zinavutia masikioni. Kwanza ni muhimu kuimarisha mpaka ili makundi yenye silaha yasivuke. Pili, kuongeza mashambulizi katika vituo vya mashambulizi vya Ukraine ili vishindwe kushambulia Russia. Tatu, kuimarisha ulinzi wa anga ili kuweza kupambana na drone. Unaonekana ni mpango unaoweza kufanya kazi, lakini Russia ni nchi kubwa. Mpaka kati ya Russia na Ukraine ni mkubwa. Na maeneo ambayo yanaweza kulengwa pia ni makubwa. Rasilimali zinazohitajika kusawazisha tatizo hilo tayari zimetumwa. Kuna tatizo na nafikiri mnaelewa pia. Kwa sababu ya kupeleka vikosi vyetu huko na hali ya upande huu. Kuondoa baadhi ya vikosi katika maeneo ambayo yanajulikana ni muhimu ikiwa yatashambuliwa na vikosi vya Ukraine. Rais Putin amekiri. Ili kuweka ulinzi wa anga katika majiji makubwa na katika maeneo muhimu. Gharama yake itapelekea wanajeshi walio mstari wa mbele kuondolewa. Mfano ni kama ulinzi wa anga wa kambi ya Hmeimim huko Syria.
ambayo Putin ameitumia kama mfano, ingawa mfano huo haushawishi kwa sababu kambi hiyo ni ndogo na ni rahisi kuilinda. Kupanga mashambulizi katika vituo vya Ukraine vilivyo mpakani kama Putin anavyopendekeza. Ni lazima kujihami kwa kutumia rada katika eneo zima la mpaka. Ili kupambana na drone, ni lazima kuweka ulinzi wa anga wa masafa mafupi kama vile Pantsir. Vile vile kuweka vituo vya ulinzi vya kielektroniki katika majiji yote. Kufunga mpaka ili watu wenye silaha wasiingie, utalazimika kupeleka vikosi vyote huko. Hatimaye eneo la kiulinzi katika ardhi ya Ukraine ambalo Putin amependekeza. Eneo fulani umbali wa kama kilomita 10 kutoka mpaka wa Russia likiwa na silaha. Likidhibitiwa na vikosi vya Russia na ndege za kivita. Rada na ulinzi wa kielektroniki, makombora, bunduki, risasi na mizinga na vikosi vitakavyokaa huko. Russia inahitaji hayo yote katika mstari wake wa mbele wa vita. Mwezi April, mkuu wa kamati ya ulinzi ya Duma, Andrei Kartapolov, alipendekeza kuwapa ruhusa raia wa Russia kulinda mpaka wao wenyewe. Kwa mujibu wake, Russia haina uwezo kulinda mipaka yote kama ilivyokuwa wakati wa Umoja wa Kisoviet. Ila kuna njia nyingine, tabu zote hizo zina mwingiliano na ule ukweli kwamba Russia inaendelea na vita. Ingawa kwa rais wa Russia mpango wa kumaliza vita haupo katika mapendekezo yake. Chanzo ni BBC, mimi naitwa Ananias Edgar.